Leave-in conditioner ya Mega Growth ni ya pink, ya white ni deep conditioner. So sielewi kuhusu hilo kama kwa sababu ni deep conditioner yao mimi sijaitumia, nimekuwa nikitafuta lakini sijaweza kuipata. Lakini leave-in treatment yao ndo hii hapa ina, yani ni ya pink. Sitaki kufungua kwa sababu nikinini hapa itaanza kumwagika. Ndo hiyo ya pink namna hiyo. Rangi yake ya pink. Na hii rangi ilibadilishwa muda kama miaka 3 minne imepita. Leave-in conditioner yao imekuwa ya pink. Na sijui kuhusu deep conditioner kama ni ya white, manake nimekuwa nikiitafuta mimi sijaweza kuipata. Alafu pia wale ambao mmekuwa mkiuliza tofauti ya leave-in conditioner na deep conditioner. Kwa hivyo kwanza ukiosha nywele si unaosha na shampoo. Unaona kwamba hii natural hair shampoo. Tuseme kwamba unaosha nywele yako na hii hapa. Ukishamaliza na shampoo, yani unaanza unanyunyuzia maji, unaweka shampoo, unasugua. Shampoo ni sabuni ambayo inatoa uchafu kwenye nywele yako. Ukishamaliza sasa unakuja na conditioner. Kuna zile conditioner za dakika 3. Hii product ina conditioner yake ambayo iko kwenye tu kopo kama hili, lakini sikuipata. Kwa hivyo hii yenye unakuta kwamba iko kwenye kopo kama hili ni zile zenye zinachukua dakika 3. Itakuwa umemaliza. Yaani ukishaosha na shampoo unaweka hiyo conditioner, inakaa dakika 3 alafu unasuuza. Unaona? Alafu kuna ile sasa zile za muda mrefu. Sasa kama hii unaona hii imeandikwa 6 in 1 reconstructor treatment. Hii inachukua muda mrefu. Na ukitaka kujua unakuja ukiwa na product yote unakuja kwa directions hapo. Atakuwa wamekuelekeza jinsi ambavyo unafanya. Unaona kama hapa wamesema kwamba unapaka alafu unaacha unafunika na kofia ya plastiki alafu unaacha kwa dakika 15 hadi 20. Unaona? Alafu baadaye unafanya nini? Unaosha. Na hii unaona wamesema sit under a warm dryer. Unaona? Sasa hii ni ya muda mrefu, inachukua 15 to 20 minutes. Alafu baadaye unafanya nini? Unasuuza. Unasuuza hiyo, alafu una style vile unavyotaka. Hii ya natural hair hapa ndo maana unaona wanasema hizo vitu hazipo hapo. Kwa hivyo hiyo ni ya muda mrefu. Alafu ukishamaliza sasa kusuuza nywele yako, tuseme umemalizana na conditioner zile za kusuuza, ndo unaweka leave-in conditioner. Hii si ya kusuuza nywele. Hii ndo maana inaitwa leave-in. Unai leave it in, unaiacha kwenye nywele yako, alafu una style jinsi ambavyo unataka. Sawa sawa.